الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وصلواته وسلامه على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، والله أمرنا بذلك وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهو الذي جعل الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye ndiye akatuwezesha kutupatia neema ya afya na uzima kuja kutekeleza ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza katika Qur'ani, akaleta sura nzima ambayo kwamba inaitwa Suratul Jumaa. Kwa hivyo sisi tuliobahatikiwa wakati munasibu, wakati kama huu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ndiyo ameweza kutuwezesha sisi kuitikia mwito wake, na ni bahati kwetu sisi ili kutekeleza yale maamrisho aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, tuko katika mwezi wa mfungo pili, ambao kwamba mfungo pili huu ni mmoja katika ile miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuza, katika miezi ambayo kwamba ilisisitizwa watu wasidhulumiane, wasinyanyasane, ila wafanye yale ambayo kwamba yatakao kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kwa jukumu letu na bidii zetu ili kutekeleza yale ambayo kwamba yatakao kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hali ya kuwa na radhi nayo. Ulimwengu huu unahitaji tafakur na tadabbur, kuzingatia na kufikiria nini umekichanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitu gani ambacho kwamba unatakiwa ukiangalie lau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokea zile amali zako, ni mmoja katika yale uliyoyafanya na anayaridhia. Wenyewe wanatuambia kwamba ulimwengu ni huu unamkabili mwanadamu kwa namna tofauti tofauti. Raaitu dahra mukhtalifan yaduru fala huzna yadumu wala sururu. Ulimwengu wenyewe unahitaji sisi kujiandaa kufanya mabadiliko kila leo. Sio kwamba umeswali yatosha kuswali, sio kwamba umefunga yatosha kufunga, bal kuna khairati nyingi ambayo kwamba yataka kushindikiza katika swala zetu, bal kuna khairati nyingi ambayo kwamba yataka kushindikiza sadaka zetu, bal kuna khairati nyingi ambazo kwamba zinahitajia kushindikiza amali zingine ambazo kwamba za haji, za zaka na zinginezo ambazo kwamba zimefungamana na dini ya Kiislamu. Kuswali haitoshi yenyewe, swala zenyewe ni hizi za marakaraka.
Sasa tunachotakiwa sisi tushinikize amali kwa kuzipatia nguvu juu ya amali nyingine, kwa sababu ulimwengu ni kitu cha kubadilika. Raaitu dahra mukhtalifan yaduru fala huzna yadumu wala surur. Ulimwengu huu hakuna kitu ambacho kwamba kitabaki tu kwamba ati kitabakiwa ni furaha tu. Haiwezi kudumu furaha wala haiwezi kudumu kadhalika nini, huzuni. Kuna wakati utapata huzuni, Mwenyezi Mungu atakapokupatia mtihani katika ulimwengu huu, lakini kuna wakati Mwenyezi Mungu atakupatia furaha. Sasa furaha ile uitumie kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, na huzuni ile pia kadhalika uitumie kwa kumshukuru Allah. Wangapi waliopata huzuni miongoni mwa huzuni kubwa kubwa, miongoni mwao manabii. Nabii Ayub alipata mitihani kwa mwili wake mgonjwa mpaka akawaotoka madudu katika mwili wake, lakini Mwenyezi Mungu alipohitaji kwake anahitaji subra, na subra hiyo ifuatane na kumshukuru Allah. Wangapi ambao kwamba walikuwa ni wagonjwa, lakini wao hata hawatukui na kusema Mungu mbona ameniona mimi? Lakini Mwenyezi Mungu anahitaji vitu mbili kwako, usubiri na ushukuru. Kuna wenzako wamepata magonjwa zaidi ya kukuliko wewe. Hali ya kukushukuru kwake na kukusubiri kwake, Nabii Allah Ayub alimwambia Mwenyezi Mungu, mwili wote fanya utakavyo, lakini nibakishie na mimi ulimi kwa ajili ya nini? Nikupate kukudhukuru wewe na kukushukuru wewe. Kwa hivyo sisi hapa tuliobakia, wale walioenda katika barza na wale ambao kwamba wako mustashfa hospitali, wanahitajika wao wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amewapatia mtihani, wasubiri. Na sisi tuliobakia kuwa viungo vyetu vinataharak na ulimwengu wenyewe unaogeuka geuka, basi inahitaji pia kumshukuru, kwa sababu ni wangapi ambao kwamba wakad banatil muluku bihi kusur, katika ulimwengu huu ambao kwamba tunasema unageuka kwa rangi tofauti, hali tofauti tofauti. Kuna watu waliojenga mijumba ya kisawasawa, lakini falam tabqa almuluk wala alqusur, hayakubakia majumba yenyewe wala wenyewe wale wafalme wenye ambao kwamba wamiliki nyumba kama hizo na mali na kila kitu hawako, wametoweka. Al-Hasan al-Basri anasema kaan lam yakunu walam yukhlaqu, kama kwamba alikuwa hawakuwa katika ulimwengu huu wala hawakuumbwa. Ikhwata al-iman, leo ningependa nizungumze kuhusu masala ya ahmiyatul a'mal al-amal wa makanatuhu fil Islam, umuhimu wa kazi, umuhimu wa kazi katika mahali hasatan Uislamu, umuhimu wa kazi hizi tunazozifanya. Watu wanaona ulimwengu huu tumeletwa kukaa, Mwenyezi Mungu atatuteremshia, wa fi samai rizqukum, basi Mwenyezi Mungu ambao kwamba yeye ametuumba basi na riziki hututeremshia. Leo ukitaka nini? Kuna sababu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka ili kuipatia ile riziki. Sasa umuhimu wa amali, leo nitachukua nafasi kueleza venye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi, naye ni yule ambaye kwamba ja'ala al-ardha dhalula, aliijalia hii ardhi kuwa ni dhalil, yani aliidhalilisha hii ardhi kwa sababu ya sisi. Hii ardhi Mwenyezi Mungu aliidhalilisha sisi tuitumie venye sisi tunahitaji. Ardhi hii wewe utaona ni kitu tu na kikanyagia, lakini ardhi hii ambayo kwamba uliiweka mara, ukitembua pale, ukiacha kama mara hakuna, ukiweka mbegu pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea matunda aina tofauti tofauti. Ardhi hii moja.
Ardhi hii ina miujiza yake kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbegu yoyote ambayo kwamba unaiweka inabadilisha ladha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameipanga na venye wewe unataka. Wewe umepanda kiazi tamu, batatis mulwi, wewe kuweza kuweka katika ile mbegu uliyoweka ndani, ukaweka sukari, ukachanganya changanya, ukaweka tamu kiasi fulani. Yote ni kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jukumu lako ni kuweka mbegu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mbinu zake na nguvu zake na hikma zake, akuwekee ladha ya kila tunda unalolihitaji unalolipanda. Wa huwa alladhi ja'ala al-ardha dhalula famshu fi manakibiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka dhalili ardhi itutumikie sisi kwa venye sisi tunavyotaka, tutembee, tuitumie kwa vitu vingine vyovyote vile ambao kwamba tunahitajia sisi. Angalia Mwenyezi Mungu ni kutupenda kuloe. Unapanda ndizi inawekwa tamu, unapanda batata inakuwa tamu, unapanda pilipili inakuwa kali. Ardhi hiyo hiyo moja, pilipili wewe huwezi kwenda kuweka pilipili ukaweka ile mbegu kisha alafu ikatoka ikawa kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ana kontroli vyovyote ambao kwamba mwanadamu anavyovitumia, vitamu, chumvi, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra zake ndio anazipangilia. Wakati uliweka mbegu mbili tu au nne, hakuna azidishao baada ya hapo, lakini angalia kunatoka visike au vile mahindi ambayo kwamba inatoka pale, inatoka huku moja huku moja mpaka juu, ukawa pengine nne, na kila moja ina chembe zaidi wenyewe wewe uliweka. Aliyokupangia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio aliyoifanya ardhi iwe dhalil, ikutengezee wewe kama mja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, falyanzur al-insanu ila ta'ami, mwanadamu akitaka kunijua mimi ni nani, akitaka kunifahamu kama mimi ni Mola wake, akitaka kunifahamu kwamba mimi ni Allah, akitaka kunifahamu ajue kwamba mimi ni Khaliq, basi falyanzur al-insanu ila ta'ami, angalia mwanadamu chakula chake. Chakula chake kina nini? Anna sababana almaa sabba, sisi ndio tunamimina, kumimina ile maji. Shaka wewe ukisha kuweka pale, Mungu kama hataki mbegu itoke, anaweza kutoa jua miezi karibu 6, ile mbegu yako ikaharibika. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuwa amekupa hikma kuweka mbegu, yeye akachukua jukumu la kukunosheza. Anna sababna almaa sabba. Tena angalia, Mwenyezi Mungu alikuwa hana haja aseme angalie mwanadamu venye mimi na manake, kama mtu sasa anajitolea habari kwa kuwa huyu mwanadamu angalia venye mimi namfanyia, lakini yeye ashukuru haya anayoyafanya kupanda hii eka moja, mimi ndio nammiminia maji ndio mbegu zake zitoke. Anna sababna almaa sabba, kisha isitoshe baada ya kumimina hatukukoma hapo, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tukapasua kupasua ili maji yapite mpaka mahali penye mbegu alioingiza ndio ichomoke apate kuwa, maanake ikichomoka ile ukiona green ya mahindi unafurahi, ukiona green ya mabatata na matikiti, kila viazi unafurahi kwamba mbegu zako zimetoka. Lakini Mungu kuna kazi alizozifanya ndani ya nini? Ndani ya ardhi. Aliidhalilisha ardhi, akadhalilisha wadudu wenye wanaweza kutoa ile mbegu, akahifadhi mpaka siku ya kutoka, zikatoka zikiwa. Alafu wewe ukishakutolewa zile mahindi, ikiwa ni mimea yoyote ile ambayo kwamba sisi tunatumia, unasahau kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliwezesha kufanya yote. Ndipo maana Mwenyezi Mungu akawa analeta ithbat kwa kuwa nani ambao kwamba aliweza kumimina maji, kumimina kisha akapasua kupasua ili maji yaingie. Wa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nani ambao kwamba aliwezesha mambo haya? Lakini isitoshe Mwenyezi Mungu hakukoma hapo, kwa kuwa mwanadamu ni mtu wa hoja. Mbele kule katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anawaambia mwanadamu, kama unashaka kwa kuwa mimi ni Khaliq na mimi ndio muweza wa kila kitu, akamwambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila sama. Ili miujiza ya Mwenyezi Mungu ataka kukuonesha ukinai, kwa kuwa maadamu amekuumba katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu ataidhalilisha ardhi ikupatie wewe kila kitu unachokihitaji kwa kudra zake na kwa dhati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huwa alladhi ja'ala al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha, yani akaipatia uwezo ardhi ili mupitie katika pambizoni mwake kwa ajili ya kutafuta nini? Riziki. Wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur, na mule katika miongoni mwa riziki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ilayhi an-nushur, na kwake yeye mutafufuliwa, mutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwamba yeye alitukua jukumu kumuumba mwanadamu na alitukua jukumu kwamba atamlisha, atamfanyia kila kitu, yeye ni awajibike kwa yale aliyomwamrisha katika ulimwengu huu ayafanye. Al-amal ahmiyatul kubra wa makanatu rafi'atun fil Islam, kazi ni jambo muhimu tena kubwa mno na ambapo kwamba ni rafi'atun fil Islam, lenye linachukuliwa umuhimu, linanyanyuka katika Uislamu. Lidhalika amarana Allahu, na kwa ajili ya hilo ndipo Mwenyezi Mungu akatuamrisha akasema, wa huwa alladhi ja'ala al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'ala Allahu lana, ametujalia sisi kama wanadamu atanakulu fil ardhi, kunakilika kutoka hapa kwenda mahali pengine, kugura kwa ajili ya nini? Kutafuta, litijara wa bil jihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine alisawanisha mambo mawili haya akayakutanisha kwa wakati mmoja. Biashara ni kutafuta na jihad fi sabili. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wengine yadribuna fil ardi, wanasafiri katika ardhi, lengo lao nini? Yabtaghuna min fadlillah, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo maana katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio Khaliq na ni Razik, anawaambia waumini, hasatan lilmu'minina, anawaambia idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah, nyie acheni kila kitu, kama ni biashara achana nao, kwa sababu mimi ni Razzaq. Lau kwamba sitaki wewe upate, si hutopata. Hata ukakaa 1 hour baada ya adhani imeadhiniwa, wewe ukakaa kusema ngoja kuna mtu atanunua sukari, ngoja atanunua, kuna mchele atanunua, ukawa unafikiria sheitani ukuambia ngoja, si bado khatibu hajamaliza nini. Yani Mwenyezi Mungu hataki wewe hutopata. Lakini leo katika ulimwengu huu tamaa zetu limewekwa katika litijara. Wasema bwana, kuna watoto nataka kulipwa fees, yuko kuna nini. Yani umeweka fikira hiyo, na Mwenyezi Mungu akwambia fasau ila dhikra, wewe wacha, wadharul bai'a, wacha hiyo, mimi ndio mimi najua venye mimi nitakupatia. Ya nini unang'ang'ana na mimi? Ndio nimekuumba na mimi mwenyewe ndio nitakuruzuku kwa kila kiweza. Ukalipa lile saa moja uliokuja kumsikiza Allah akakupea double kwa kuwa umesikia mwito wake. Lakini kwa kuwa umedharau mwito wake, ukirudi Umekuja kwa wakati sio, ukirudi utangoja shekhe mpaka kesho sema, huyu jirani ndo amenifanyia siri, huyu ndo amenihusudu. Na huko umejihusudu wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu amekuita shekhe, amekuambia idha nudia, adhani tu ukisikia funga. Lakini kisha mbele angalia alijipumbaza, fa idha qudiyatis salatu fantashiru, mkishakumaliza swala. Lakini si hiyo namna hii tunaofanya sisi. Salamu ya kwanza ya pili cha jamaa utafuta viatu kule. Sio hivyo. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru, sio salamu ya kwanza ya pili umeambiwa ni sunna kutafuta viatu kutoka. La, kuna mahitaji wewe unataka ya Rabbi nusuru, kuna barabara hizo,